Ijumaa ama sikukuu mpaka sikukuu ama Ramadhani mpaka Ramadhani. Sasa kuna mashehe wakati mwingine tunawasikiliza wanasema kwamba inawezekana kwamba huyo kafikia kwenye mlango wa hatari, sio shekhe atakuwa sawa katika hiyo.
Shirki bila shaka katika madhambi makubwa, tena sio katika madhambi makubwa, ni dhambi nambari moja. Ukija ukisoma ile madhambi saba ambayo tunaambiwa ni katika madhambi yenye kumwangamiza na kumtokomeza binadamu, aliyosema Mtume, ijtanibu sab'a almubiqat. La kwanza katika list ashirku billah wa huwa an taj'ala lillahi nidda. Na shirki ulama tuambia inagawika katika sehemu mbili. Kuna shirka akbar ambayo ni kujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana wasaidizi au kumwabudu asiyekuwa Allah, na ina vitoto vingi, yani ina branch nyingi hiyo, kwenda kumpa binadamu uwezo aliokuwa nao Allah, ukampachika nao yeye, ukampa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea. Na shirki ndogo tumeambiwa ni ria, kufanya kitu kwa kujionyesha, kana kwamba wewe unataka malipo kutoka kwa yule unayemuonyesha. Nayo vile vile ni shirki. Na shirki kubwa inakutoa katika mila, inakutoa katika Uislamu hukumu yake. Lakini shirki ndogo haikutoi, lakini nayo unakosa kile ambacho unakifanya, zile thawabu, kwa sababu binadamu hana thawabu za kukupa wala hana kheri yoyote atakayokukupa, unabakia sifuri liyadaini. Sasa ulichokizungumzia wewe kuacha kuswali au kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Eid mpaka Eid, Ramadhani mpaka Ramadhani, bila shaka ni katika madhambi hayo na maasi ambayo Muislamu unatakiwa ujue umuhimu wa ibada ya sala. Na ndio maana Qur'ani hapo tumesoma fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Katika aya nyingine wailun alam tara kayfa fa'ala rabb ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin. Bila shaka aya zote hizo ukienda kuzisoma utajua umuhimu wa jambo la sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kateremshiwa na nyingine zaidi ya hizo, masalakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, hatukuswali ndo sababu ya kwenda motoni, na nyingine. Na hadithi zake ziko nyingi. Salatu imaduddin man aqamaha faqad aqama ad-din alfarqu bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafar. Alhasili, kunatisha mtu usije ukaenda ukajieka katika zile ikhtilafu za wanachuoni kwamba je, aliacha sala ni kafiri au si kafiri. Ya nini ujieke katika wewe? Ushakuta aya kama hizi na hadithi zote zinamkemea na kumwahidi mambo mabaya mwenye kuacha sala. Usije tena ukatafuta ubavu sema lakini imamu fulani kasema sijui ukiacha kwa uvivu utakuwa fasik au utakuwa nani, utakuwa naqis muslim, muislamu. Imamu mwingine kasema achana nazo hizo, sio uachane nazo kwamba ni za upuzi. Wewe unajiweka katika hali ya hatari, yani unajiweka katika hali ya kwamba ni muislamu kweli au si muislamu wewe kwa kuacha sala, unategemea ikhtilafu. Kwa ajili hiyo tuwe na uoga wa kuacha kuswali, na ambaye hasali tumlinganie kwa njia nzuri, tumweleze ubaya wa kuacha kusali na tariku sala alivyokuwa na waid mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka sio vyema kwa Muislamu kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, kwa sababu sisi tuna sala tano na Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, na tunatakiwa vyote hivyo tuvitekeleze ndani ya wakati wake. Mwenyezi Mungu inshallah atatupa uwezo wa kufanya hivyo inshallah. Swali la pili, Alhadi, uliza. Naona unaogopa, uliza.
Basi Sheikh kasema darsa ilikuwa imeeleweka sana, pengine ndio imeeleweka vizuri. Mwenyezi Mungu inshallah awabariki. Kama hakuna maswali ndio vizuri inshallah.